Habari na heri ya mwaka mpya. Tunashukuru sana kwa kuendelea kuiunga mkono Ananias Edgar TV chini ya kampuni ya Foma Entertainment. Bila nyie sie sie chochote. Lakini pia nina habari njema mwaka huu 2022 ni kwamba tunakukaribisha kwenye group letu la WhatsApp kwa ada ya shilingi 10,000 tu kwa kila mwezi. Huko utapata kuzisikiliza simulizi mbili kila siku. Yani moja ni ya riwaya na nyingine ni ya kijasusi au kivita. Simulizi hizo zinasimuliwa na Ananias Edgar pamoja na Volda bin Baijuka. Kwa utaratibu wa kujiunga tafadhali wasiliana na timu yetu kwa WhatsApp namba, anza na alama kujumlisha 255 659 982764. Karibu ulimwengu wa simulizi ndani ya kampuni ya Foma Entertainment. Asanteni.
Mwanaume mmoja wa China ambaye alitekwa nyara kwa zaidi ya miaka 30 iliyopita ameunganishwa tena na mama yake mzazi baada ya kuchora ramani ya nyumbani kwao alikotoka kupitia kumbukumbu zake. Li Jingwei alikuwa na umri wa miaka 4 tu aliposhawishiwa kutoka nyumbani kwao na kuuzwa katika kituo cha kusafirisha watoto kinyume cha sheria. Disemba 24 alionyesha ramani iliyochorwa kwa mkono katika programu ya video Douyin, ambayo polisi walilinganisha na kijiji kidogo cha mwanamke ambaye mtoto wake wa kiume alitoweka. Baada ya vipimo vya DNA, waliwakutanisha tena katika kitongoji cha Yunnan siku ya Jumamosi. Picha za video za kuungana kwao zinawaonesha wawili hao wanakutana kwa mara ya kwanza kabisa baada ya miongo mitatu, huku Li Jingwei akiondoa kwa uangalifu mkubwa sana barakoa ya mama yake kujikinga na virusi vya Corona ili kumwangalia vizuri kabla ya kuangua kilio na kumkumbatia. Miaka 33 ya kungoja, usiku mwingi wa kutamani, na hatimaye ramani iliyochorwa kwa mkono kutokana na kumbukumbu. Huu ni wakati mahususi wa kuachiwa baada ya siku 13. Bwana Li aliandika kwenye ukurasa wake wa Douyin kabla ya kukutana kwao kulikokuwa kunatarajiwa na watu wengi sana. Alisema, asante kwa kila mtu ambaye amenisaidia kuungana tena na familia yangu. Bwana Li alitekwa karibu na mji wa kusini magharibi wa Zhaotong kupitia kitongoji cha Yunnan mwaka 1989 na baadaye akauzwa kwa familia iliyokuwa ikiishi umbali wa zaidi ya kilomita 1800. Sasa anaishi Guangdong, kusini mwa Uchina. Hakufanikiwa kabisa kuwauliza wazazi walezi waliomwasili au kutafuta hifadhi data za DNA kuhusu asili yake. Kwa hiyo aliamua kufuata mtandao. Mimi ni mtoto ambaye natafuta nyumbani kwetu. Nilipelekwa Henan na jirani mwenye upara mwaka 1989 nikiwa na umri wa miaka 4 tu, alisema kwenye video hiyo ambayo imetumwa na maelfu kwenye mtandao. Hii ni ramani ya nyumbani kwetu ambayo nimeichora kutokana na kumbukumbu zangu, alisema akiinua ramani hiyo ya kijiji iliyochorwa hovyo, ambapo kulikuwa na vitu kama vile jengo ambalo aliamini kuwa ni shule, msitu wa mianzi na bwawa dogo hivi. Utekaji nyara wa watoto sio jambo geni nchini China, jamii ambayo inathamini sana kupata mtoto wa kiume. Watoto wengi hutekwa nyara wakiwa na umri mdogo na kuuzwa katika familia nyingine. Mwaka wa 2015 ilikadiriwa kuwa watoto 20,000 hutekwa nyara kila mwaka. Mwaka 2021 kulikuwa na mifumo mingi ya vijana ambao waliunganishwa tena na wazazi wao baada ya kutokuwa nao kwa muda mrefu sana. Mwezi Julai mwaka 2021, Guo Gangtang aliunganishwa tena na mtoto wake wa kiume wa miaka 24 baada ya kutekwa nyara katika jimbo la Shandong. Tuwatunze sana watoto. Chanzo cha makala hii ni BBC na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.
Habari na heri ya mwaka mpya.
Tunashukuru sana kwa kuendelea kuiunga mkono Ananias Edgar TV chini ya kampuni ya Foma Entertainment. Bila nyie sie sio chochote. Lakini pia nina habari njema mwaka huu 2022 ni kwamba tunakukaribisha kwenye group letu la WhatsApp kwa ada ya shilingi 10,000 tu kwa kila mwezi. Huko utapata kuzisikiliza simulizi mbili kila siku. Yani moja ni ya riwaya na nyingine ni ya kijasusi au kivita. Simulizi hizo zinasimuliwa na Ananias Edgar pamoja na Volda bin Baijuka. Kwa utaratibu wa kujiunga tafadhali wasiliana na timu yetu kwa WhatsApp namba, anza na alama kujumlisha 255 659 982764. Karibu ulimwengu wa simulizi ndani ya kampuni ya Foma Entertainment. Asanteni.